Na katika maandishi mengine kwamba tumpende Mungu na moyo wetu.
He was just bringing to us the message that is in the Old Testament.
Alikuwa anajaribu kutuambia tu ujumbe ambao uko katika Agano la Kale,
When God promised the children of Israel
wakati Mungu aliwaahidi wana wa Israeli
that now you are no longer in your place,
kwamba wakati huu hamko katika nafasi yenu tena,
but I am taking you back to your father's land.
lakini nawarudisha katika ardhi ya mababu zenu.
Those who have gone to work in Nairobi,
Wale ambao wameenda kufanya kazi Nairobi, wameenda kufanya kazi Kisumu,
those who have gone to work in Kisumu, God promises He will take you back to your own homeland.
Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba atakurudisha katika nchi yenu,
And when He returns you to your homeland,
na anapokurudisha nyumbani kwenu
you will not go and get free things from your cousins, from your brothers. You will buy
hamtaenda kupata vya bure kutoka katika ndugu zako, kaka zako, utanunua katika nchi yenu.
in your homeland. God will give you what you will go and pay for what you will get.
Mungu atakupatia yale ambayo utakuja kulipia na yale ambayo utapata.
And God says, I will bless you more than I blessed your fathers.
Na Mungu anasema nitakubariki zaidi ya namna ambavyo nilibariki mababa wako.
Tumpigie Mungu makofi. So, when you leave this place to go and work in Kisumu or Nairobi,
Unapotoka hapa unaenda kufanya kazi kule Nairobi au Kisumu,
God has sent you in diaspora.
Mwenyezi Mungu amekutuma nchi ya mbali,
He's preparing you to go back to your homeland,
anakutayarisha kurudi nchi yenu, kwa ardhi ama nchi ya babu zenu, uende utende vitu kadhaa kuliko vile baba zako walifanya.
to your father's land, to go and do more things than your fathers did. So why are you working?
Kwa hiyo mbona unafanya kazi?
When you go back home, I'm always wondering people from Nairobi when they come home.
Unaporudi nyumbani, huwa nashangaa wanapotoka Nairobi kurudi nyumbani,
They come with the 200 shillings.
wanakuja na shilingi 200,
And then they give their father 200,
wanapeana baba shilingi 200,
and they give their mothers 500, because they think mothers are more important than their fathers.
mama unapewa 500. Wanahisi kwamba mama ni muhimu kuliko baba.
They forget their mother and themselves are living their father's house.
Wanasahau kwamba baba na mama wanaishi katika nyumba moja.
So they love their mothers more than they love their fathers.
Wanapenda mama zao kuliko vile wanapenda baba zao.
Mothers, you don't have the blessings.
Mama hamna baraka,
It is your husbands who have the blessings.
ni waume wenu ndio wana baraka.
Why don't you learn from Rebecca?
Mbona msijifunze kwa Rebeka?
Hallelujah.
Haleluya.
And so you make your children hate their fathers.
Na mnafanya watoto wenu kuwachukia baba zao,
And then their fathers hate they curse them.
na kwa hivyo mababa zao wanawalaani, kwa sababu ni wewe
Because it is you who is teaching your children bad manners.
ambaye anafundisha watoto tabia mbaya.
You think you are the head of the family.
Unajihisi kwamba wewe ndio kichwa cha nyumba.
Mothers, take your position.
Wamama, chukueni nafasi yenu.
You are not the head of the family.
Nyinyi sio vichwa vya familia zenu.
Unless if your husband is dead
Ni kama tu labda mume wako ameshakufa na wewe ni mjane ama wewe umeachwa.
and you are now a widow, or you are a widow, that now you can pair two hearts.
Hivyo sasa unaweza unganisha mioyo miwili,
But if your husband is still alive,
na kama mumeo angali mzima, hata kama ni mlevi chakari, hata kama ni mwendawazimu, hata ni mfupi kuliko, hata akiwa ni mjinga kukuliko, yeye ndio bado kichwa cha familia yako.
even if he's a drunkard, even if he's a madman, even if he's shorter than you, even if he's stupid than you, he's still the head of the family. And you men, take your positions.
Na nyinyi waume, chukueni nafasi yenu,
Don't surrender them to your wives,
msiachilie kwa wake zenu, kwa sababu wewe ndio kichwa na Yesu Kristo ndio kichwa.
because you are the head, and Christ is the head. You are the priest of your home.
Wewe ndio kuhani wa nyumba yako.
Bless all your children without discrimination.
Bariki watoto wako bila kuwabagua.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's how we will get the blessings.
Na hivyo ndivyo tutapokea baraka.
And you children, be wise.
Na nyinyi watoto muwe werevu.
When your parents are fighting,
Wakati wazazi wenu wanapigana, wewe kimbia, wache wapigane kivyao.
run away. Let them fight themselves. They know how they will resolve it.
Wanajua vile watasuluhisha.
If they don't want to, if they want to divorce, let them divorce themselves.
Wakitaka kupeana talaka, wacha watalakiane wenyewe.
Don't be a party to the war between your father and your mother,
Usishiriki kwa vita kati ya baba yako na mama yako,
because you want to live longer.
kwa sababu unataka uishi muda mrefu.
Don't let any of them touch you.
Usiwaache mmoja akiguze.
Don't let your mother touch you.
Usiache mama yako akuguze.
Don't let your mother curse you.
Usiache mama yako akulaani.
Don't let your father curse you.
Usiache baba yako akulaani.
Be careful.
Uwe mwenye ujirani, kwa sababu ukiwaruhusu kukulaani.
Because if you allow them to curse you, even if I bless you.